Leo hii mmenipa fursa. Kwanza nilikuja siku ile ambao mkurugenzi wenu hapa wa jiji la Tanga alikuja Dodoma. Alipokuja Dodoma kule, wakurugenzi mbalimbali na viongozi mbalimbali niliwapeleka kwenda wakaone jengo nililojenga ofisi ya Rais TAMISEMI, baada ya kila wizara kupewa shilingi bilioni 1 kujenga ofisi za makao makuu. Mimi nikaamua kujenga jengo la ghorofa ground floor, first floor and second floor kwa fedha hiyo. Jengo lile viongozi mbalimbali walipokuja kule Dodoma, nikawaambia mwende alafu mkaige maeneo yenu. Mawazo yale ameyachukua kuja kuweka hapa. Jengo hili limeanza kujengwa kwa force account. Jengo hili kwa taarifa mlionipa hapa lina ground floor, first floor, second floor 1.4 bilioni, hata ukiweka 1.5 bilioni litapokamilika. Jengo hili kwa utaratibu wa mwanzo wa kutumia kandarasi, jengo hili mngelijenga zaidi ya shilingi bilioni 4.5 mpaka bilioni 5. Jengo hili mmelijenga kwa wastani mpaka litapokamilika, naamini litafika 1.5 bilioni. Ninyi watu wa Tanga mnastahili kuigwa. Wengine wanalialia, wanakusanya fedha, lakini fedha haziendi katika maelekezo yanayohitajika. Ninyi mmekusanya fedha, mmezielekeza katika miundombinu. Nakumbuka kipindi nilichokuja mlinionyesha kiwanda chenu cha utengenezaji wa matofali ambao kwa fedha yenu wenyewe, fedha ya ndani. Leo ninakuja mnanionyesha jengo la halmashauri ya jiji la Tanga, mmelijenga kwa fedha zenu wenyewe kwa ujenzi wa force account, jengo zuri. Halmashauri zingine hawana jengo kama hili. Ninyi hamkusubiri fedha huko, mmesema nini? Mmejiongeza, mmejenga jengo lenu zuri, jengo la fahari na kumbi za mikutano. Wanatanga ninyi mtafanana na jengo hili sasa. Ndio maana leo hii Mheshimiwa Rais imempendeza, ameamua kwa kuona mambo mazuri Tanga mnayoyafanya, miradi inasimamiwa vizuri, mradi wa kitega uchumi unaendelea, barabara zinajengwa vizuri, shule zinasimamiwa vizuri. Leo hii ukienda Galanosi, ukienda Usagara, ukienda Takateki, ukienda Mkwakwani, shule zote hapa zimekarabatiwa, zimekuwa za kisasa sana. Kama mngekuwa na afisa mipango wa ovyo, mngekuwa mchumi wa ovyo, msingepata mafanikio hayo. Kwa hiyo binafsi naomba niseme nimefarijika sana na utendaji wa kazi unaoendelea katika jiji la Tanga. Endeleeni kusonga mbele. Lakini nimefarijika na watumishi wa jiji la Tanga, watumishi ambao mimi sipati malalamiko ya hovyo hovyo kutoka Tanga. Maana yake ni kwamba watu mnaojituma ambao tumekubali Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa anayofanya. Kikubwa zaidi tumwendelee kumwombea rais wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ameamua kufanya mapinduzi makubwa ndani ya nchi hii. Miaka 5 ya utawala wake, unaweza ukasema zaidi ya miaka 15. Nchi yetu hii Tanga, mpaka msanii akaimba Tanga kunani, nyinyi mnafahamu. Akasema mbona mambo yote yameharibika, ninyi mnafahamu. Viwanda vilipotea, treni ilikuwa haifiki tena. Tanga leo hii chini ya Dr. John Pombe Magufuli, licha ya kukarabati ujenzi wetu ule wa reli ya zamani ya kikoloni mpaka kule Mwanza ukarabati unaendelea, lakini aliamua tena kuifufua upya reli inayokuja Tanga, reli inayoenda Kilimanjaro, reli inayoenda Arusha. Hii ni kazi kubwa, haijawahi kutokea. Lakini kazi kubwa aliyoweka katika sekta ya afya, nimesema hapa kwa nchi nzima, ndani ya miaka hii 5 hospitali takriban 67 zimekamilika, lakini zaidi zingine sasa hivi zinajengwa. Kwa hiyo tunajenga hospitali karibuni 99 sasa. Haijawahi kutokea kama tunatoka uhuru mpaka 2015 hospitali 77 nchi nzima. Ndani ya miaka miwili hospitali 99 ni outstanding performance. Ukienda katika sekta ya elimu, mnafahamu shule zetu zilikuwa taabani nchi nzima. Leo hii takriban shule 73 kati ya 89 zimeshakamilika. Na ninyi watu wa Tanga ndio mashahidi, mnaziona hizo shule zilizokamilika, hali iliyokuwepo mwanzo na hali ya sasa. Kazi hiyo imeendelea kufanyika nchi nzima. Mara baada ya kuingia Mheshimiwa Rais, barabara zote ujenzi unaendelea. Ukienda kule Kigoma kazi inaendelea. Kila unapopita nchi hii kazi inaendelea. Na nyinyi watu wa Tanga leo hii mnafahamu Mradi mkubwa wa barabara kutoka Tanga unaopita Pangani mpaka Sadani mpaka kufika kule Bagamoyo. Ukija katika nishati ya umeme, kumbukeni baada ya uchaguzi mwaka 2015 nchi yetu ilitaka kunyimwa fedha, imenyimwa fedha za MCC wa upelekaji wa umeme vijijini. Wakati ule tulikuwa na wastani wa vijiji 2000 peke yake vyenye umeme. Lakini Mheshimiwa Rais akasema hapana, atatafuta fedha kupeleka kwa wananchi. Zaidi leo tumetoka vijiji 2000, sasa tumeshafika vijiji takriban 8,000 vimeunganishiwa umeme vijijini. Tuna kila sababu kumwombea sana rais wetu kwa hii kazi kubwa anayofanya. Na ninyi Watanga mmepata bahati nyingine, mmepata fursa ya ujenzi wa bomba la mafuta kutoka Hoima kule nchini Uganda linaokuja mpaka hapa Tanga. Manake ni nini? Litabadilisha uchumi wa watu wa Tanga. Kuna watu wenye malori ya mafuta watasafirisha mafuta, watapeleka kusaidia wakandarasi. Kuna watu malori yao yatafanya kazi ya ubebaji wa vifusi. Kuna watu kina mama ntilia watafanya biashara. Kila mtu ataguswa na uchumi. Tanga inabadilika. Ndugu zangu, niliwaambia wenzenu kuna nini? Hisani huzaa hisani. Watu wa Tanga mmewekwa mtegoni mkubwa. Mapenzi haya ya Dr. John Pombe Magufuli aliyofanya kwa wananchi wa Tanga na Watanzania nzima, je, nyinyi mnalipa hisani gani kwake? Baada ya kusema haya, sasa niko tayari, nimeridhika sana, nimefarijika sana. Tena hata mngeniwekea kwamba leo ninafungua hili jengo, basi ningefungua bila kuona, kwa sababu jengo lenyewe naona kama limeisha. Lakini nimeridhika sana, nimefarijika sana, niko tayari kwenda kuweka jiwe la msingi katika jengo hili lililojengwa kwa utaratibu wa force account kwa gharama shilingi 1.4 bilioni. Mungu awabariki sana, Mungu awalinde sana. Asanteni sana kunisikiliza.